Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule ametoa kauli hiyo wakati akifunga mashindano ya watoto na vijana yaliyoshirikisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo shule za msingi, sekondari pamoja na vituo vya michezo vimeshiriki. Amesema kama taifa ipo dhamira ya dhati kuhakikisha michezo inakuwa na kutoa ajira kwa vijana.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ya kuendeleza michezo, dhamira yake inaonekana wazi na kila Mtanzania anaiona. Angetamani sana timu zetu kubwa zishike nafasi nzuri za kitaifa na kimataifa, ili pia kama timu zitumike kuendeleza vipaji, kutoa ajira kubwa kubwa, lakini sana pia kuitangaza nchi yetu ya Tanzania.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa ameipongeza taasisi ya Upendo Friends Academy chini ya mkurugenzi Bi Isabella Mwampamba kwa kuwezesha kuwakusanya watoto na vijana chini ya miaka 7 hadi 20 zaidi ya 1000 katika mashindano ya Afrika Mashariki East Africa Challenge Cup, ambapo ametaka yawe chachu ya kuinua soka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.
Sasa jambo alilolifanya wenzetu leo wa East Challenge ni kubwa, kwa sababu kila siku tunaulizana, kwa nini hatushiki nafasi kubwa duniani? Kwa nini vijana wetu hawaendi kwenye timu kubwa duniani? Kwa sababu maandalizi yao sio mazuri wakiwa ngazi za chini. Watoto wengi au vijana wengi ukiwauliza umeanza kucheza lini, atakwambia nilicheza tu shule kidogo na nini, lakini anaibuka sasa kutaka kutumia kichezo kama kipaji, tayari ana umri ambao hakuweza kuandaliwa kwa kipaji hicho toka utotoni. Kwa jambo ulilolifanya ni jambo kubwa mno, ni jambo la utashi, la hekima, la maarifa, la kutaka vipaji hivi vianze kukuzwa toka utotoni.
Mwasisi wa mashindano hayo Isabella Mwampamba ameshukuru serikali ya mkoa wa Geita kupitia halmashauri ya mji wa Geita kwa kuiwezesha taasisi yake kupata eneo la ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kituo cha michezo.
Kwa sababu tunatamani tuwe na East Challenge Arena ambayo tutajenga viwanja katika ubora wa kimataifa, na ameshatuahidi kwamba tutapata hilo eneo kupitia kwa mkurugenzi wa Geita mji. Lakini pia niwahamasishe sana, watu wengi sana wana vituo vya michezo vya kuibua na kuweza kuendeleza watoto, lakini michezo yoyote au vipaji vyovyote kama hauwekei program ya mashindano ya wao kwa wao kushindana, vipaji haviwezi kukua. Lakini pia vipaji lazima vionyeshwe. Vipaji ni tofauti na masomo. Kama hivi hao nyuma yangu wanataka wanapocheza, vipaji vinataka vishangiliwe. Kwa sisi watu wenye vituo tuwe tuna morali ya kuanzisha mashindano mbalimbali, lakini pia mimi naomba vituo vingi viweze kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania, lakini pia TFF.
Baadhi ya vijana walioshiriki mashindano ya East Africa Challenge Cup wamesema wamepata mafunzo ya kimichezo ambayo yamewajengea uwezo wa kujiamini, huku kocha wa timu ya taasisi ya Totti Sports Academy kutoka nchini Uganda Edwin Nastoni, pamoja na kukiri kwamba mashindano haya yamekuwa chachu ya kujenga umoja, lakini hata isahau Tanzania kwa mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Oliver Juma Demai, ni mchezaji wa timu ya Jaspers FC Nyantorotoro hapo Geita. Kiukweli kuhusu ya mashindano ni kiupande wangu ni mazuri kwa sababu yanaibua vipaji. Kama sisi wadada tuna vipaji, lazima tu hivi support ndio tulikuwa hatuna, ila kupitia haya mashindano support itakuwepo. Nacheza ni full back, kwa hiyo kupitia mashindano naambiwa kaza moyo, fanya hivi. Kupitia haya mashindano nimekaza kweli.
For us, she gave us a tour to Saanane Island. There are many things I want to thank Mama Isabella for, and she's very, very kind. Those of you who do not know her, just come to know her in Upendo. And I want to thank Madam Isabella for the tournament.
Tourism. My children had to learn a lot from there. They had to study, they had to experience the new weather, the new climate changes that side, even the genesis of how Saanane started. So it was really good to be a part of the tournament. And I thank Madam Isabella for having linked up this, because now children have not just only played football alone. We played tournaments all over Africa, outside Africa, but people only, we go there for only football or only that sport that has taken you. But here, children have had life skills, they have had entrepreneurship skills, really learned a lot. Thank you so much. Thank you. I cannot forget.
And I'll just end by saying Tanzania unforgettable.